Yes bana, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeendelea leo kwa michezo kadha wa kadha kupigwa, lakini mchezo ambao kama kawaida unafuatiliwa sana ni baina ya Simba Sports Club dhidi ya Namungo, mchezo ambao ulikuwa unafuatiliwa kwa ukaribu sana na wapenzi wa soka hapa nchini Tanzania, mchezo ambao umemalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao likikwamishwa na MK14 baada ya kupokea pasi nzuri kutoka kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, lakini kazi nzuri ikifanywa na Ibrahim Ajib Migomba ambaye leo tangu anaingia katika kipindi cha pili baada ya kuinuliwa kutoka bench, mashabiki wengi waliokuwepo kunako uwanja wa Benjamin Mkapa waliinuka kwa shangwe na kufurahia kumwona Ibrahim Ajib Migomba anarejea kikosini, na kuingia kwake umeonekana kuiamsha Simba kutokana na ile style of play, kwa sababu Namungo walikuja wakiwa wameikamia sana Simba katika mchezo wa leo. Basically Ibrahim Ajibu amecheza vizuri sana, ukiacha majaribio kadhaa ambayo ameweza kufanya na kipa wa Namungo Nahima na akaweza kuyacheza, lakini amecheza kona almost kama kona tatu hivi ambazo zilikuwa ni kona nzuri kwa upande wa Ibrahim Ajib Migomba, kwa sababu tunajua na footwork nzuri, lakini pia ukitizama nafasi ambayo ameweza kuitengeneza kama jinsi ambavyo goli limeweza kukuonesha hapo mwanzo. Lakini sababu na hivyo pia Simba leo wameonekana kupoteza nafasi baadhi. Hii hapa unayoshuhudia nafasi ya Bernard Morrison ambaye alipoteza yeye na mlinda mlango, na pengine unaweza kusema ni bahati mbaya ama changamoto nyingine yoyote ambayo ilitokea, lakini mwisho wa siku nafasi hiyo iliweza kupotea. Tukiangalia the turning point ya mchezo, yani mchezo ulibadilikia wapi? Namungo alikuja kukamia na kuja kucheza tough game, na ndio maana tukashuhudia Abdulaziz Makame Buya akipatiwa red card kutokana na aina ya mchezo ambayo alikuwa anacheza kuanzia kipindi cha kwanza. Namungo alikuja kucheza zile unnecessary, walikuwa wanafika sana kwenye miili ya wachezaji wa Simba na ikaonekana kama wamewakamia kwa namna moja ama nyingine. Lakini ukiangalia kwenye kikosi cha Simba kuna wachezaji ambao wanaleta comfort katika kikosi. Ukitizama eneo la defense line la klabu ya soka ya Simba, mtu kama Joash Onyango analeta comfort pamoja na Kennedy Wilson kutokana na aina ya uchezaji wao. Kwa hiyo leo Namungo hawajafanya kashikashi nyingi ambazo zimesogea katika lango la Simba, lakini eneo la kiungo, urejeo wa Jonas Gerard Mkude katika first 11 ndani ya Simba, naamini utakubaliana na mimi kwamba imeleta comfort zaidi katika eneo la midfield la klabu ya soka ya Simba, na wakati wote ambapo Simba inaendelea kutafuta bao, eneo hilo lilikuwa liko kwenye comfort yake. Level ya comfort ambayo ilikuwepo katika eneo la midfield ilikuwa ni perfect, na ndio maana utamwona Jonas Gerard Mkude ni ambaye amecheza vizuri sana katika eneo la midfield leo, lakini pia akijaribu kufungua engo zote, akipata mpira Mkude alikuwa anaweza kufungua wingi ya kulia kwa kupiga pasi ndefu ndefu ama fupi, lakini pia upande wa kushoto ni msambazaji mzuri sana wa zile long balls pamoja na short balls kama akiamua kucheza kutokana na mazingira ambavyo yanaweza kumruhusu. Kwa hiyo utakubaliana na mimi, ingizo la Mkude kwenye first 11 ya leo imeiboresha sana eneo la kiungo la klabu ya soka ya Simba. Lakini ingizo pia la Ibrahim Ajib Migomba limeonekana kuwa perfecto kwa sababu Ibrahim amekuja na style of play ambayo Simba haikuwa na nyota ambaye anacheza kama Ibrahim Ajib. Ajib alikuwa na uwezo wa kusogea chini kama kiungo, alafu akauchukua mpira akadrive akapunguza wachezaji wawili ama watatu wa Namungo, alafu akaweza kupiga pasi ya mwisho ama ye mwenyewe akajaribu kwa kushoot na kujaribu kutafuta shot on target ama kutafuta kona ama namna nyingine yoyote. Kwa hiyo na Ajib naye mwenyewe alikuwa ni ingizo muhimu sana, na ndio maana sikushangaa mashabiki wa Simba ambao walikuwa jukwaani kwa nini walifurahia sana uingizo wa Ibrahim Ajib, kwa sababu atakupa style tofauti ya kucheza, tofauti na ile tumeona Bernard Morrison na aina yake ya uchezaji ni aina nzuri, lakini sometimes Ibrahim Ajib Migomba anakuofa zaidi ya vile, kwa sababu Morrison tunajua yeye ni mtu wa kukokota mpira na kujaribu kusogea kwenye box, kujaribu kutafuta maybe penalty ama kupiga cross ama yeye mwenyewe kucurve mpira na kujaribu kufunga, lakini Ibrahim Ajib yeye anakuofa vitu viwili tofauti. Ana uwezo wa kutokea pembeni, lakini pia anaweza kucheza kama kiungo wa ushambuliaji, nafasi ambayo pengine katika gap la ile first 11 ya Simba ilikuwepo kwa namna yake, kwa sababu tunaweza kuona eneo la Larry Bwalya ambalo alikuwa anacheza sio mbali sana na goli, lakini pia sio karibu, lakini Larry ana lack ile pace ya kuja chini haraka, kuchukua mpira haraka, alafu kusogea juu na kuweza kutafuta nafasi kwa either yeye kushoot ama kuweza kutoa assist, kitu ambacho alikuja Ibrahim Ajib na kukifanya kwa Kazi nzuri, yani kukifanya kwa ubora zaidi, na tumeweza kuona matokeo yake. Alijaribu kulazimisha nafasi ambazo pengine watu wengi walikuwa wanaona kwa nini Ajibu asingetoa pasi pale, lakini tunaona baada ya kulazimisha na akachezewa foul, akaja na yeye mwenyewe kutaka kuicheza ile foul, kisha akatishia kama anapiga mpira mrefu, alafu akaanzisha fupi kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Mabeki wa Namungo, goalkeeper wa Namungo tayari walikuwa wamejiandaa kuucheza ule mpira wa juu, kwa sababu wanajua Ibrahim Ajibu ataipiga ndefu kwenda kule kwenye eneo la ushambuliaji, lakini Ajibu alivyocheza fupi, basi wale walikuwa wanashangaa na kuduaa mpaka pale ambapo anakuja kucheza MK14. Unaweza kuona nafasi ama position alikuwepo mlinda mlango, nafikiri hakuwa expect kama MK14 anaweza kucheza aina ile ya mpira kwa kichwa kutokana na jinsi ambavyo delivery iliweza kufanya. Kwa hiyo ni perfect mpira ambao umechezwa na Ajibu, lakini pia sana mpira ambao umechezwa na Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Kwa nini? Mohamed alikuwa na uwezo wa kuweza kupiga cross ndefu, lakini ameshajua kwamba cross ndefu ndiyo kitu ambacho wanakitarajia mabeki na golikipa wa Namungo. Kwa hiyo akaipeleka chini kwa sababu alijua kwamba chini hawatarajii kwamba ataweza kupiga chini na inaweza ikawa na madhara zaidi. Kwa hiyo concentration kwa wachezaji wa Simba kuanzia dakika ya mwanzo, wamekuja kupata goli dakika za lala kwa buriani, lakini bado concentration yao ilikuwa kubwa na hatimaye wameweza kupata alama tatu. Hebu nipe comment yako, unazungumziaje alama tatu hizi ambazo Simba wamezipata mbele ya Namungo?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.